KUMSEMA MTU KIROHO ROHO ni dhambi?
Bismillahi rahmani rahim. Alghibatu mamnu'atun shar'an idha sarraha biha al-insanu, amma ma yajri fi an-nafsi fa innahu ma'fuun anhu kama jaa fi al-hadith an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kumsengenya mtu ni jambo limeharamishwa kisheria kwa hadithi mbalimbali za Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama katika hali ya kuwa mtu anafikiria ndani ya moyo jambo tu lakini hakujitamka, basi hiyo kisheria limesameheka, kwa maana halina dhambi ikiwa imepita ndani ya moyo bila kutamka moja kwa moja, kama ilivyosema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha qad jawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam tuhaddith bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesamehe katika ummati wangu, kaondoshea dhambi kwa lile ambalo limepita ndani ya nyoyo zao tu, halikutamkwa katika ndimi zao moja kwa moja. Kwa hivyo hilo katika sheria limesameheka, mithali hajafanya hivyo. Lakini pia juu ya hayo, kuweka dhana mbaya kwa Muislamu imekatazwa. Dhana ni jambo baya kabisa katika Uislamu, halipendezi kulifanya, kwa lazima tubaki katika dhana nzuri. Katika riwaya pia amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhannu bil mu'minina khairan, wadhanieni waumini wenzenu dhana iliyokuwa ni akhiri. Kwa hivyo asifanye hivyo, lakini juu ya hilo haijawa dhambi kwa kasi wakati ule, mithali kwamba hajatamka kwa ulimi wala kumwambia mtu mwingine yoyote, limepita ndani ya nafsi yake mwenyewe bila kutamka. Wallahu ta'ala a'lam.